HIV virus ambao ni ugonjwa wa ukimwi uliotengenezwa kule Arkansas University Canada mwaka wa 1930 walipokuwa wamesha program wamemaliza, na 1946 wakaita professional doctors kutoka dunia mzima, wakaenda kule Washington wakakaa, wakawa wanasema wanabadilishana fikra kuhusu magonjwa mbalimbali, namna ya kuyatibu. Wakawa wanaulizana katika ile meeting kwamba je, malaria kwenu mnaitibu vipi? Kansa kwenu mnatibu vipi? Sijui gonoria mnatibu vipi? Fikra zikaja kwa pamoja, wakachukua ile mawazo yote. Baada ile meeting kuisha, waliproduce 1500 gallons za 5 liters za HIV virus zilizowagharimu $150 million kuzitengeneza geleni hizo kwa niaba ya kuanza kusupply na kupanga mpango maalum wa kuanza kudunga chanjo hizi binadamu ili waanze kufa, ili kampeni ya kupunguza binadamu iwe imeanza rasmi. Mtu wa kwanza kudungwa chanjo ya HIV ni Mfaransa mweusi na alidungwa mwaka wa 1968 kule Paris, France, kufanya majaribio hii virus. Lakini walipoona bado inaua katika hali ya polepole sana, wakarudi tena the Arkansas University. Kulikuwa na US laboratory za kijeshi mle ndani, wakaenda wakaiongezea nguvu, ndo wakamleta mnyama ambaye ni kundi la kima monkey anayejulikana kama chimpanzee kwa lugha ya Kiingereza. Wakamdunga, wakaona namna inavyoua, wakaona hii sasa iko sawa, na tayari wakaanza kupanga propaganda kwamba ugonjwa huu hata ukija ukijulikana, sisi tuwe na propaganda ya kujisaidia na kuweza kujiguard. Na wakaanza kutunga propaganda baada ya ugonjwa wa ukimwi kugundulika rasmi mwaka wa 1980, na wakasema kwamba haukutokana na sisi bali umetokana na green monkey from Congo Brazzaville. Baadaye wakaanza kusema pia tumefanya investigation katika damu ya gorila, tumepata kuna chembe chembe za virusi. Kwa hivyo hizo zote ni katika propaganda za kujaribu kukimbia ili isigundulike kwamba ni Amerika, na hii ni kampeni yao ya reducing population ya binadamu ili waweze kurule the whole world na waweke government. Na ndio maana ugonjwa huu kwa sababu umetengenezwa Amerika na ni oda ya Amerika, wameupatia jina la AIDS, AIDS. Alafu wakadanganya dunia mzima, wakawaambia AIDS, A maanake ni acquired, I maanake ni immune, D maanake ni deficiency, S maanake ni syndrome. Hili ni jina la mlango wa nyuma, na huu sio ukweli. Wanawapotosha nyinyi ili msiwagundue kama huu ni ugonjwa from United Government States ambao waliprogram. Lakini neno AIDS kwa wale waasisi wa ugonjwa huu na wanaoendeleza kusupply virus hii, wanasema wazi ya kuwa ugonjwa huu sababu ya kuitwa AIDS si acquired immune deficiency syndrome, hapana, bali AIDS, AIDS. A inasimamia neno American, I inasimamia neno idea, D inasimamia neno destroying, S inasimamia neno sex. Kwa hivyo unaposema AIDS kwa Kiingereza safi, urefu wake A ni American, I ni idea, D ni destroying, S ni sex. Ndiyo maana rasmi ya neno AIDS. Yaani kwa Kiswahili, mpango wa Kiamerika ama fikra ya Kiamerika ya kupiga vita kitendo cha kuingiliana mwanamume na mwanamke ovyo ovyo, ambao ndio sababu ya watu kuwa wengi zaidi duniani, na hili Amerika hawataki kuliona. Na si kwamba ukimwi hauna dawa, ukimwi uko na dawa, na wamesema wataiproduce after 150 years to come, kwa sababu wanasema kuna idadi ambayo wameiweka, wanataka Waafrika wabakie kwenye idadi hiyo na wasidhubutu kuzidi. Asian wabakie idadi walioipanga wao, Middle East sehemu za Waarabu wabaki katika idadi walioipanga wao, China idadi ibakie ile walioipanga wao. African will remain.